Hapa cha kufanya ndugu yangu, ukamleta huyo mumeo aje hapa, aje akubali yeye mwenyewe.
Yamekuwa hayo wakati mimi mwenyewe ndo nimekwambia simtaki na mtaka mdogo wake, afu leo tena nimbebe huyo nimletee hapa. Ina
Nisikilize mimi sina mganga ambao anakuja juu kama toa kifuu. Kuna kidawa hapa nitakupa, tutaenda kumwekea kwenye chakula. Atakuwa kama zezeta, atakuja hapa. Atakubali mwenyewe bila ridhaa yake. Kinachotakiwa hapa yeye akubali, kila kitu kitakuwa shwari. Bubu tu. Shika. Sasa katindinganye. Kama nilivyokuelekeza, kae kwenye chakula uje naye.
sawa sawa mganga. Tutaonana mimi na wewe.
Unataka na mie tena? Kichwa kanyo kwa ukuti.
Baby. Karibu sana. Huyu ndiye mdogo wangu anaitwa Ochu ambaye nimekuelekeza toka tunatoka kule. Alipata matatizo kupitia yule mwanamke ambaye nimemwacha. Mr. Ochu, huyu ni shemeji yako.
Naam.
Shemeji yako huyu mpya ni chombo changu kipya. Ehe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kama nilivyokuambia mke wangu, yule mwanamke ambaye nimemwacha aliniletea matatizo makubwa na aliyesababisha huyu bwana mdogo wangu kuwa mwendawazimu. Alikwenda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga alipewa dawa. Ile dawa haje kuniwekea mimi kwenye chakula, lakini bahati mbaya kile chakula sikuweza kula mimi, akala mdogo wangu Ochu kumpelekea yale matatizo ambayo alikuwa nayo ya mwendawazimu. Kwa karibu sana mke wangu.
Asante mume wangu.
Hapa ndiyo nyumbani, kuwa na amani, kuwa huru. Ochu, huyu ni shemeji yako, naomba usimuogope. Naomba usimuogope kabisa, mtakuwa mnashirikiana kwa lolote lile. Mayo, sina wasiwasi.
Shemeji karibu sana.
Mjini raha sana ukipata sehemu ya kupumzika, hasa ukipendwa. Naamini mke wangu unanipenda kuliko yule mwendawazimu mpumbavu yule.
Nakupenda sana mume wangu. Mimi nashukuru shemeji, pia pole.
Mimi bana shemeji nishukuru sana umekuja kwa sababu kidogo mimi na kakaangu mwanzo tulikuwa hatuna maelewano mazuri kwa sababu ya yule mwanamke ambaye amemwacha. Nilikuwa mara kadhaa nikimwambia kwamba shemeji ananitaka, alishindwa kuniamini, lakini baada ya matatizo ambayo alinikuta akaamini. Shukuru shemeji umekuja, nahisi na mimi nitaanza kunawiri sasa.
Usiwe shemeji, ondoa shaka.
Yule mzama sosomolo, unaona mimi kitambi kinazidi kukua.
Basi sawa bana shemeji, karibu sana.
Sawa.
Asante shemeji.
Kuwa na amani, kuwa na amani Ochu.
Sawa sawa.
Kuwa na amani na shemeji yako, shemeji huyu ni shemeji yako mpya na chombo kipya kama nilivyokuambia, hakuna shida. Maisha mengine yaendelee.
Wenyewe bisi.
Karibu.
Asante.
Sasa hivi.
Safi mambo.
Fresh vipi?
Fresh. Naomba bisi.
Ngapi?
Moja. 500. 500.
Eh, ndio.
Asante.
Ah, karibu. Samahani. Ah, samahani kwanza hapa ni juani.
Ndio.
Ila na maongezi na wewe kidogo. Ili nisikucheleweshe, naomba nipatie namba yako ya simu baadaye nitakutafuta.
Sawa, hauwezi kuongea sasa hivi?
Sasa ipo kwenye mambo yako, karibu ratiba zako.
Ah, andika. 06 96 96 70 80 30.
Eh. Ndio. Ndio. Basi sawa. Asante kwa namba.
Ah, asante.
Sikia basi kwanza. Kwa kuwa umenipa namba, leo nikupe na nyongeza.
Sawa, usio. Asante.
Ah, poa.
Ah.
Nitakucheki.
Hapo.
Ah, poa. Wewe shemu.
Niambie shemeji.
Safi tu.
Naona upo na peruzi.
Nipo kidogo mtandaoni hapa.
Shemeji, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Sawa.
Unajua yule mke wa kakako aliondoka, yule shemeji yako hajaondoka hivi hivi, kuna tatizo kubwa. Yaani shemeji, kuhusu kakako ana shida. Ana shida kakako. Alafu wewe na kakako mna utofauti mkubwa sana. Yaani wewe ni mzuri, ni handsome. Yaani kiukweli umekaa kimahaba sana kuliko kakaako.
Unamaanisha unanitaka mimi sasa?
Shemeji, naomba unionee huruma. Kakako ananitesa.
Unakutesa hiyo vipi yani?
Yaani shemeji hajui chochote. Na ndio maana akasema tushirikiane kwa kila kitu.
Hajamaanisha hivyo.
Kweli nakwambia kakako hajiwezi. Sasa atoa wanawake wangapi?
Sitaki. Shemu bwana,
Shemeji, acha utoto basi.
shemu niache bwana. Shemu. Unajua ndevu shemeji hapana.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh mzima.
Poa, karibu.
Asante. Nguo zangu zimefika?
I think zipo.
Sio zile unazijua wewe.
Oh, no.
Ile series ya siri ya chupi.
Hiyo Jumatatu.
Jumatatu nitazikuta.
Yeah. Yeah, sio kweli.
Sawa, usio mvivu kwenda kufuata bwana.
Hiyo imeisha.
Haya. Unasemaje?
Mambo vipi mtoto mzuri?
Safi, na haraka, sema haraka.
Mbona unakuwa na haraka
Sema shida yako na haraka.
Nakuhitaji kimapenzi. Na pesa nyingi, lakini mtu wa kutumia naye sina.
Una pesa na utu uzima unakosa familia, unakosa mke.
Yeah. Mimi sina mke.
Yote ni tamaa tu. Una familia, una mke, una familia yako. Unataka nini kwangu?
Mimi sina mke, sina familia. Ya nini ninunue ng'ombe milioni 1 wakati glasi ya maziwa ni 500 tu?
Na utu uzima huo na ndevu hizo unakosa mke wewe.
Sina mke mimi.
Ila
Ndio maana nimekwambia nakuhitaji.
siwezi kuwa na wewe. Na ufupi huo mimi mfupi tukidhambishi kibushuti.
Ni sawa.
Nataka nini hapa?
Na ndio maana nimekwambia kwamba nina pesa zangu nahitaji mtu wa kutumia nazo.
Nipishe mie.
Hebu njoo mara moja.
Nenda kafight na familia yako bwana, achana na mimi.
Njoo mara moja shosti. Oa.
Shem, leo nimeamua nikutoe out. Kwa sababu nimeona pale nyumbani unakuwa bored sana. Sasa sijui utakunywa kinywaji gani?
Mimi Linda tu inanitosha.
Mirinda? Hamna bana, kunywa hata bia.
Mimi bia hapana, yaani bia hapana kabisa.
Kwa hujawahi kunywa bia?
Sijawahi kunywa bia na siwezi kunywa bia.
Nitumie basi hata kidogo.
Mimi nitumie bia?
Ndio.
Ah, bia hizo nasikia chungu, sijui nini mara hivi.
Chungu wapi wewe kunywa uone kama chungu.
Hapana, mimi nataka mirinda tu basi na nitosha.
Moja tu. Dada, saidia soda.
Soda gani?
Mimi nisaidie Pepsi.
Na
Mirinda.
Mimi ungekunywa bia ingekuwa vizuri zaidi.
Ah, hamna. Bia
Sema shemeji yangu anakaa muoga muoga sana.
hamna, sio muongo.
Ah, mtoto wako naona hujafunga kifaa.
karibu. Karibuni.
Sio tusaidia na glasi. Sasa ya nani jamani? Hamna glasi nyingine? Shemu, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Yaani ni tatizo kubwa ambalo wewe ndio unaweza ukanisaidia. Ni kuhusu kakako. Yaani Shemu, kakako hajiwezi kwa lolote lile.
Kivipi yani mpaka wasema kama mimi hajiwezi?
Kakako hawezi kitandani, hawezi kitu.
Kweli hili ni tatizo hili. Tatizo kubwa eh.
Kweli ana tatizo kubwa, na ndio maana kama unakumbuka ile siku anasema chochote nitakachokuwa nahitaji nikwambie, na wewe ukiwa na shida na mimi pia uniambie. Alikuwa na maana hiyo, ila yeye hajataka tu kumweka wazi zaidi, kwa sababu kiukweli ni kitu cha aibu, kwa unaweza ukamfichia aibu kakaako. Mimi nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe wapenzi wa siri.
Yaani wewe unataka mimi.
Sasa Shemu, umeshtuka nini?
Yaani mimi nitembee na mtu kakaangu na mwanake.
Kwa huwezi kunisaidia?
Mimi najua labda nikusaidie tujue tunafanyaje, bado blow au yuko fresh. Tena kumbe wewe unataka mimi.
Yaani
Shemeji, mimi sitaki.
Ochu, naomba unielewe, nateseka mwenzio.
Niachie. Niachie.
Ochu, usinifanyie hivyo.
Nilipitia makubwa kwa shemeji aliyoondoka kwa sababu mambo haya haya sitaki, mambo niache. Kama ni usafiri wako wewe utarudi nao mwenyewe, niache.
Sasa unaondokaje? Ochu, huyu nani? Nakuuliza huyu nani? Huyu nani nakuuliza?
Hivi shemu, mimi nakukosea nini wewe?
Wewe kutembea na mwanafunzi? Huyu si mwanafunzi huyo. Nakuuliza huyu si mwanafunzi? Kumbe huyu ndo anakutia jeuri eh? Nakuuliza huyu ndo anakutia jeuri?
Kwa hiyo lengo lako niharibie, si ndio?
Nikuulize wewe. Yaani wewe kunivunjia mimi heshima? Hey. Dada, ukome tena kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mamako kumfuatilia huyu kijana. Nadhani umenielewa. Ochu. Hivi unahitaji nini? Umekosa nini kwangu wewe? Huli. Nakuuliza huli. Tutakutana nyumbani.
Ah, Zuu.
Ishia hapo hapo. Kumbe una mwanamke wako afu uje kunitongoza mimi, si ndio?
Nisikilize kwanza.
Wanawake zako nao bado uliziki, una kisebusebu na kila upapo. Kama una wanawake zako achana na mimi. Yaani ilibaki kidogo tu nikubalie. Baki njia kuu. Kama una wanawake zako endelea nao, mimi niache. Umenielewa?
Kama ushaamua kuona mwanamke wako mimi wa nini? Fanya mambo yako wewe vipi? Achana na mimi.
Ila ushe mimi nimemkosea nini?
Zu, Zu, Zu. Ochu. Niliporudi jana usiku, bwana Ochu uliniambia utakuwa na mazungumzo baina yangu mimi pamoja na mke wangu na wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, tunakusikiliza.
Ochu. Ina maana tunashinda wote hapa kutwa nzima, unashindwa kuniambia mimi changamoto zako mpaka tukaishe kikao? Sijapenda, umetukosea. Atashindaje kuniambia mimi matatizo yake?
Hebu ngoja tumsikilize kwanza bwana mdogo anataka kusema nini.
Sikiza nikwambie mume wangu.
Halo. Mr. Abbas. Hebu hizo clutch mpeni hizo nani Amadi aletee huko hizo na rejea sasa hivi. Ah.
Mume wangu, leo ni siku ya mapumziko.
Ndio. Ni sawa kabisa.
Na uhitaji na naomba tukapumzike chumbani.
Unalolisema ni sahihi, lakini kwa sasa nahitaji kumsikiza bwana mdogo. Naomba kaa pale niendelee kumsikiza bwana mdogo anasema nini. Naomba rudi kaa pale niweze kumsikiza bwana mdogo anasema nini. Ndiyo bwana mdogo, uwanja ni wako.
Bro.
Ndio.
Mimi nadhani kwamba alichokizungumza shemeji ni sahihi zaidi kuliko ambacho mimi nataka kukizungumza.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia muda mwingi wewe haupo nyumbani, unachelewa kurudi, unarudi sana usiku. Ukirudi umechoka. Leo una mapumziko bro.
Yeah.
Kwa ungefanya kama alivyosema tu shemeji, ukapumzike, maana tukiangalia nyumba imekosa mapambo, inamaanisha watoto hamna. Kwa nyumba inatakiwa ipate mapambo kidogo.
Sawa sawa. Sawa ndugu wangu, uko right. Ngoja mimi nikapumzike.
Basi hakuna shida.
Kama ulivyoweza kufunga mdomo wako, endelea kufunga hivyo hivyo. Maana samaki anayefunga mdomo wake huwa anakoswa na ndoano ya mvuvi. Nadhani umenielewa. Usipoangalia utarudi kijijini. Sikiza kwambie.
Mambo vipi Zuu?
Safi, niambie.
Salama kwema?
Kwema.
Nimekufuatilia muda mrefu, naona unazidi kunichanganya kichwa rafiki yangu.
Kabla ya yote kwanza naomba samahani.
Nimeshakusamehe rafiki yangu.
Utanisamehe sana.
Nimekusamehe.
Ila nilikuwa nakwambia leo ombi lako nimekubalia, ila samahani kwa kukuzungusha muda mrefu.
Ndio. Wow. Kiukweli umenifanya nijione leo sasa niko binadamu. Nashukuru sana. Alo, Mungu kweli ana mitihani yake.
Ndio, utanisamehe kwa kukuzungusha.
Uko serious? Nashukuru sana.
Nimefurahi.
Nimefurahi.
Nitaamini vipi kama umefurahi?
Kiukweli nimefurahi mpaka kiasi cha kwamba leo nina uwezo nisiende hata nyumbani kwenyewe.
Kweli?
Yeah. Nimefurahi sana.
Unanifanya nijione niko dunia nyingine.
Ni kweli kabisa, niko serious na unayosema. Sasa kuna miradi yangu ambayo unahitaji uendeleze.
Na leo uko huku. Siku ile nilikukuta na mwanaume wako ukaniamshia. Sasa leo niko na wa kwangu, naomba uamshe na hapa. Sawa? Haya, niambia utaamshaje leo?
Wewe kuwa na amani tu baby. Vitu vingine ni vya kupita, vitu vingine vimeshapita.
Baby usijali. Siku ile nilikukuta na wa kwako mumeo, ukaniamshia ukaongea kuongea. Sasa leo niko na wa kwangu. Naomba uamshe kama ulivyoamsha siku ile. Alafu na kuona unanifuatilia. Leo niko na wa kwangu.
Ulimkuta na mume wake?
Ana mume wake baby huyo. Kwa hiyo nilipomkuta na mume wake akabwata akaongea maneno kibao, mimi nikamwachia.
Leo niko na kwangu mali yangu. Na leo anafuata nini hapa?
Hivi
Ananifuatilia sana, anaamsha huyu.
kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Kuna connection gani ambayo ipo hapa?
Baby, mimi nilimkuta huyu na mume wake, alinikuta.
Mimi nimeshachanganyikiwa na sijui nifanye nini.
Alinikuta na mume wake.
Ehe.
Alinichamba akanisema akaamsha, yani sana tu. Leo yeye ananikuta na kwangu hanifuata. Kwa hiyo ananifuatilia hivi.
Hivi kuna connection gani hapa baina yenu nyinyi hapa? Kuna nini?
Ana mume wake huyu baby, alinikuta naye siku mume wake alikuwa ananihitaji. Sasa alinikuta nimesimama naye, alinigombeza kichizi.
Huyu ana mumewe.
Ana mumewe na aliongea sana, akanikomesha vya kunikomesha. Leo yeye ananiko na kwangu anataka nini sasa? Mwambie aondoke baby.
Kumbe ana mume wake.
Mwambie aondoke.
Ah!
Dada, naomba uamshe na leo hapa kama ulivyoniamshia siku ile. Usijifanya unajua yote. Naomba umalize na hapa leo.
Umesema alikuwa na mume wake?
Alikuwa na mume wake.